It is with deep concern that we expose the silent exploitation of Kenya young leaders by corrupt network operating under the influence of the former Deputy President Rigathi Gachagua. Youths aspiring for political office have been forced to part with large sums of cash, 250,000 for MCA seat, 600,000 for MP, 700,000 for women rep, 800,000 for senatorial seat, and 1 million for gubernatorial seat. These payments are collected through county-based mafia known as Itungati, operating with political protection and impunity. Worse still, these young aspirants have been warned not to disclose this extortion under threat of losing both their money and their political ambition. If you try to expose him, no one will believe you, since he is publicly known as the truthful man. We have heard chilling testimony from brave youth, some threatened with violence, others blacklisted, all for refusing to pay or daring to speak out. Let it be known, the Itungati cartel are worse than Mungiki, Al-Shabaab, Al-Qaeda, and other known militia groups. Their mission is not just criminal. It is the systematic destruction of youth leadership and the auctioning of our future. Therefore, we urgently call the Director of Criminal Investigation, DCI, to open a full and independent probe into this grave allegation of political extortion, intimidation, and abuse of office. We also ask the government of Kenya to act swiftly before this criminal enterprise roots itself deeper into a political system. We call upon all honest leaders in parliament, in Senate, in county assemblies to speak up and help dismantle this cartel within the system and Mount Kenya region. To the youth of Kenya, we must not walk alone. We need a nationwide youth leadership integrity movement to protect aspirants from extortion, support whistleblowers, and champion clean and inclusive politics. We further urge all affected youth, those whose hard-earned money have been taken, to report immediately to the nearest police station and record official statement, regardless of the threats and intimidation. If the authority failed to work within 30 days, we will mobilize legal, civic, and mass action to bring this injustice to national attention. Kenya must not be held hostage by political cartel. We demand justice, we demand accountability, and our future is not for sale. Kiama 001, Miracle ni Kiama. Tunajua vizuri sana na tumekuwa tukisikia Gachagua akizungumza, anasema Gen Z, Gen Z, Gen Z. Na Gen Z ni wakulima wadogo. Na Gen Z hao ndio watakuja kusimama kiti. Tutakuwa hadi na presidential candidate ambaye atakuwa Gen Z. Mambo ya miaka hata sisi tutatengeneza. Lakini ati ndio ufikie hapo ndio upewe nomination kwa hiyo chama yake, lazima uende na pesa. So nataka kuambia vijana hivi, usikubali kutoa pesa yako ambayo umefanyia kazi upelekea mwanaume akakule. Hiyo pesa kula na familia yako, fanya siasa yako, lakini usishurutishwe na mtu ndio upatiwe nomination ya kiti fulani ambacho unahitaji. Lazima uende na mshahara na malaki ya pesa kumlaki huyo mtu ndio akuje kwako aseme mtu ni fulani. Tumekuwa tukiona anatembea kila mahali anasema mtu ni fulani. Mwezi mmoja inaisha anakuja anaitwa na mtu mwingine tena anakuja kusema mtu tena ni huyu. Na last week alisahau kuwa alisema mtu ni fulani. So hiyo mambo ndio tunataka tumalize. Na tuambie vijana msikubali kutoa shilingi yenu ambayo mmefanyia kazi na bidii kupeleka huko. Kitu moja vijana tunafaa kujua, kuna serikali ambayo iko. Na hiyo serikali hii kujichagua. Hiyo serikali ilichaguliwa na sisi peke yetu ni sisi tulichagua. Therefore vijana wenzangu, let us look for the opportunity kwa hiyo serikali ambayo iko. Na tusikubali kutumiwa kisiasa na watu ambao wanapiga serikali. Juu hakuna venye utaniambia mtu anakaa nyumba ya serikali, Gari yake ni ya serikali, analipwa mshahara na serikali, hiyo gari inawekwa mafuta na serikali, lakini anakuja kutuambia hiyo serikali ni mbaya. Na ako kwa hiyo serikali na amechaguliwa kwanza na UDA. Kama hiyo serikali ni mbaya hivyo, ndio tuamini serikali ni mbaya, wa resign, ndio tuelewe venye wanasema. Kwa hivyo vijana wenzetu, tutafute kazi kwa hii serikali na tusikufe moyo. Sasa si wakati wa siasa, sasa ni wakati wa kutafuta kazi na kufanya kazi ambayo serikali inafanya. Hivyo ndivyo hiyo serikali, hii ndivyo hii watu ambao wanajiita opposition wanafanya. They are fighting their own battles, lakini hawapiganii sisi wananchi ama sisi vijana, wanajipigania wao wenyewe. Na wakati ambao wanapigania hii mambo yao, ni sisi tunapoteza. Serikali ndio iko na nguvu ya kukuja kuanzisha miradi, na serikali itakuja kuanzisha miradi mahali ambapo inapigwa na kupigwa na kila mtu. So wakati ambazo hao watu wanawezesha hizi siasa na wakati wa siasa hujafika, sisi vijana ni sisi tunakosa kupata ajira. Mahali ambapo affordable housing zinafaa kujengwa, tunapata vijana hawatapata kazi. Mahali kwingine soko zinafaa kujengwa, hazitajengwa juu sisi watu wa huko maeneo fulani tunapiga serikali. So we are supposed to embrace the government, tuitisha maendeleo ndio vijana, sisi vijana tupate kazi.